Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tunaenda kujifunza somo linaloenda kwa jina la baraka za Bwana. Baraka za Bwana. Ni nini maana ya baraka za Bwana? Baraka za Bwana ni mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa amembariki mwanadamu pale ambapo mwanadamu anakuwa amesikiliza neno lake, pale ambapo anakuwa amesikia neno lake na kufuata yale maagizo yote ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa akimwambia huyo mwanadamu, ndipo Mwenyezi Mungu anamshushia hizo baraka. Tunakumbuka baba wa imani alibarikiwa kwa sababu alilisikia neno la Bwana, akapewa mali nyingi, na pia tunaangalia pale alipewa mtoto ambaye anaitwa Isaka. Hivyo katika hizo baraka tunasema kwamba baraka na watoto pia nao ni baraka. Hakuna baraka nzuri kama baraka ya watoto. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo Mwenyezi Mungu pale ambapo anakuwa amekubariki katika vitu vyake, pale ambapo unakuwa tayari umekwisha kumtumikia kwa uaminifu, hawezi akakupa kitu kimoja tu akaishia hapo. Huwa anatoa baraka ambazo hizo baraka zitamfanya huyo mtu ambaye anamtumikia asiwe ana uhitaji mwingine, yaani kwamba asiwe na mbadala, yaani njia nyingine ya kwenda kuomba baraka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo katika baraka tunaangalia afya nayo pia ni baraka. Ina maana Mwenyezi Mungu pale ambapo anakwisha kumvuta mwanadamu huwa anamfanikisha katika afya. Akimfanikisha katika hiyo afya yake, afya ya Mungu inakuwa imebeba kila kitu. Ina maana na vitu vyake pia vinakuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama vile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 kinavyosema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana pale mtu ambapo anakuwa amemfuata Yesu Kristo huwa anapewa roho wa Mungu. Akipewa roho wa Mungu, mwanadamu huyo roho wa Mungu anaweka upatanisho na roho wa huyo mwanadamu. Ina maana kila ambacho atakuwa anakifanya kitakuwa kina afya. Ndoa yake itakuwa ina afya, watoto wake watakuwa na afya, kuanzia ufahamu wa kumjua Bwana na ufahamu mwingine. Ina maana biashara yake pia itakuwa ina afya. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana afya ya mwili inajumuisha mambo yote. Hivyo pale ambapo utakuwa umeshampokea Yesu Kristo, atafanya afya kwenye mambo yote, kuanzia mwili mpaka vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anakwisha kukubariki. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo pale Mungu ambapo anakwisha kukubariki, lazima ahakikishe miaka yako itafikia pale ambapo anakuwa amepanga yeye, kama tunavyosema katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10 kwamba miaka ya mwanadamu ni miaka 70 mpaka 80 na kuendelea, pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa yupo pamoja na huyo mwanadamu. Na kuwa pamoja na mwanadamu ni lazima mwanadamu huyo awe pia pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo huyo mtu atabarikiwa, miaka yake itakuwa ni mingi zaidi na zaidi kama vile atakavyo Bwana. Na pia huyo mtu katika mambo yote ambao anakwisha kupewa na Mungu atakuwa na afya. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atampa afya kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo ukimtegemea Bwana kazi zako zitakuwa na afya. Ukimtegemea Bwana njia zako ambazo unapita zitakuwa zina afya, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo basi baraka za Mungu ni toshelevu ambazo hazihitaji kuongezewa kitu chochote, hazihitaji mbadala kwamba uende labda kwa mganga akakuongezea kwa sababu utakuwa umepungukiwa. Hapana, Mwenyezi Mungu anakukamilisha katika mambo yote. Hutohitaji kitu, hutohitaji tena mali, hutohitaji watoto, hutohitaji kitu tena kwa upande mwingine, bali atakukamilisha yote. Hivyo wewe ambao unamtumainia Bwana kipindi hichi, usione kwamba Mwenyezi Mungu amekuacha. Hutokuwa na madeni, hutokuwa na shida zozote ambazo zinakuandama. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atafanya afya katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunakumbuka Petro ambapo alikuwa anavua samaki, alikuwa ajui kwamba Yesu Kristo atakuja, hivyo alikuwa amekata tamaa. Lakini Mwenyezi Mungu alipokuja alimwambia shusha nyavu, na akaweza kupata samaki wengi sana. Tunaangalia Petro alikuwa ana mambo mengi ambayo huenda alikuwa hajayatimiza, lakini katika zile samaki ambazo alikwisha kuweza kupata alilipa, kama alikuwa na madeni alilipa, na kama familia ilikuwa haipati mahitaji ilipata mahitaji. Ina maana alifanikishwa mambo yote na baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tena twende tukajifunze katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 7. Twende tukaangalie Mwenyezi Mungu alimfanyia nini Petro. Tunaenda kuangalia hapa. Inasema kwamba ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ambacho ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akafundisha makutano ali chomboni. Na alipokuwa akinena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungia mikono washirika wao, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunaangalia pale Mungu ambapo anakuisha kukamilisha, ndugu zako hawatohitaji kitu, wewe mwenyewe hautohitaji kitu. Majirani zako ambao baraka zimepita kutoka kwa Mungu ili ziweze kuwafikia wao, hawatohitaji kitu, kwa sababu tunatambua Mwenyezi Mungu anapombariki mtumishi wa Mungu huwa anaweka na baraka za watu wengine. Hivyo pale ambapo watumishi wanakuwa waaminifu, ndipo pale wanakuja wanapewa baraka kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunaangalia Mwenyezi Mungu ambapo alikuwa katika chombo cha Simioni, alikuwa akinena. Ina maana katika kunena kulikuwa kuna neno la wakati ambalo hilo neno lilikuwa lipo kwa ajili ya kuwafanikisha hawa huyu Petro aweze kuzivua samaki. Ina maana alipolisikia lile neno alishusha kwa neno la Bwana. Ina maana aliposhusha kwa neno la Bwana akaweza kupata samaki nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, ukimtumainia Bwana hutohitaji kitu, utakuwa na utajiri, utakuwa na utajiri wa miaka yako, utakuwa na utajiri wa afya, utakuwa na utajiri wa watoto, utakuwa na utajiri wa mali zote kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo Mwenyezi Mungu ameahidi kutoa baraka kwa wale wote walio waaminifu, wale wote waliokubali kulikiri jina lake, kuzishika amri zake na kufuata maagizo yake, hawatohitaji kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, mche Mungu wa Israeli, Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili akufanikishe katika mambo yote. Hutokuwa na madeni, hutozalauliwa, hutoonekana mvuvi kama vile ambavyo mwanzo alikuwa anaonekana Petro ni mvuvi wa samaki, lakini akaja akaonekana ni mvuvi wa watu.
Hutaonekana wewe ni mchungaji wa ng'ombe tena, bali utaonekana ni mchungaji wa kondoo wa Bwana. Hutaonekana wewe unafanya kazi za huko na huko, ukitumiwa na watu huko na huko, wengine wawe kutukana, wawe kunyanyasa, wengine wawe kudhulumu, bali ukimtumainia Bwana atakuwekea heshima na pia hutohitaji kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe tena. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.